Rais William Ruto ameapa kutumia mbinu zozote zinazohitajika kuhakikisha amani na utulivu inadumishwa nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa makazi ya polisi jijini Nairobi, Rais Ruto aliyeonekana kuwa na hamaki alisema yuko tayari kufanya lolote kukomesha wimbi la machafuko la hivi majuzi likisababisha vifo vya zaidi ya watu 40. Na kama anavyoarifu Mary Kyallo, rais ametaka maafisa wa polisi kuwapiga wahuni risasi mguuni kabla ya kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ila wasiuawe.
Rais William Ruto ametoa hakikisho kuwa atalinda taifa la Kenya kwa vyovyote vile, huku akiweka wazi kuwa wanaoshambulia vituo vya polisi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana, my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya.
Rais Ruto aidha amesema serikali iko tayari kufanya chochote kinachohitajika kulinda mali na biashara za Wakenya, akitaka waporaji na wachomaji wa biashara za watu kushughulikiwa kwa kupigwa risasi miguuni kabla ya kukamatwa na kufunguliwa mashtaka.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini.
Wakati huo huo, Rais amefichua kuwa wote waliokamatwa na kuhusishwa na uharibifu wa mali watafunguliwa mashtaka na viongozi waliofadhili maovu hayo kukabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Juzi wamechoma mali ya wananchi, supermarket imeporwa, wameharibu mali ya wananchi, wameharibu biashara ya wananchi, na wao ni viongozi wamechochea hiyo maneno. Wanalipa vijana kwenda choma biashara ya ule, kwenda choma biashara ya ule. Wale wote ambao wamepatikana katika hiyo njama ya kuiba na kupora mali ya wananchi na kuchoma biashara za watu wengine watachukuliwa hatua ya sheria na wote watafungwa. Na wao viongozi wao, we are coming after you. You cannot sponsor violence in the Republic of Kenya and expect to go scot free.
Alizungumza haya katika hafla ya kuzindua nyumba za bei nafuu eneo la Kilimani Station, kaunti ya Nairobi, akitoa ahadi ya kuwajengea wakazi wa maeneo hayo barabara.
Tayari mimi nimeongea na gavana wenu na nimetoa pesa 2.1 billion ya barabara ya Nairobi. So mtapangana na yeye, hiyo pesa imekuwa release tayari na barabara tutawajengea hapa Nairobi. Tumekubaliana jameni?
Mary Kyallo, Undugu TV.